Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Wezi tunaowachoma ni umaskini tulio nao. Wadada wanaojiuza ni umaskini tulio nao. Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16, kwa maana wawaongoza watu hawa ndio wakoseshao, na hao wanaongozwa na watu hao wameangamia. Leo Afrika tumekuwa tunachomana moto sisi kwa sisi kwa sababu ya wanaokuwa wameiba. Wadada wanajiuza, wanatembea nusu uchi, yote ni kwa sababu ya maisha magumu. Lakini kumbe wako wachache wanaokula vizuri. Wahubiri wakijaribu kuongea na kukemea haya, wanaambiwa wasichanganye dini na siasa, ili tubaki na viongozi wasio wazalendo waendelee kulinyonya taifa letu, ili sisi tubaki kuwa wenye maisha magumu. Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Wezi tunaowachoma ni umaskini tulio nao. Wadada wanaojiuza ni umaskini tulio nao. Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Wanawekeza nguvu kwenye vitu vya hovyo. Goli moja akifunga mchezaji analipwa milioni, wakati huku hali ni mbaya mitaani. Huduma ya afya ni mbovu, kila siku watu wanatoka mochwari. Matrafiki wanalazimika kula rushwa ili wapate chochote kitu cha kuwagai. Walimu wanaiba vyakula vya wanafunzi wa shule, yote ni kwa sababu ya maisha magumu. Madaktari wanaficha misaada ya madawa, yote ni kwa sababu ya maisha magumu. Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Wezi tunaowachoma ni umaskini tulio nao. Wadada wanaojiuza ni umaskini tulio nao. Wachache wanakula vizuri, ndo umaskini tulio nao. Maskini tunaojaribu kujipambania ndiyo tunaitwa wachochezi.